KTN, kaunti ya Kiambu.
Na asante Kimaku Chege kwa taarifa hiyo. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kongoni, kaunti ya Kakamega, baada ya mama na mwanawe mwenye umri wa miaka 3 kufa maji, huku mtoto mwingine akiokolewa baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto. Binti aliyenusurika anaeleza kuwa walikuwa wakirejea nyumbani kutoka kanisani mwendo wa saa 1 jioni wakati walipozidiwa na kiwango cha maji walipokuwa wakivuka daraja la Mafunga, huku mamake na dadake mdogo wakisombwa na maji kabla yake kuokolewa. Wakazi wameelezea kusikitishwa na ongezeko la vifo kwenye daraja hilo, wakitaja kisa hiki ni cha 5, wakitoa wito kwa uongozi wa eneo hilo kutengeneza daraja ili kuzuia maafa zaidi.
Tulikuwa tunavuka, nikaona maji inaniinua, nikamwambia maji imekuwa mzito. Akaniambia tujikaze tupite. Nikamwambia hapana, maji imekuwa mzito. Vile tulifika katikati, akaanza kuenda na maji, na mimi amenishikilia mikono mbili. Wakati tulienda, mimi nikajaribu nikarudi juu. Kurudi juu nikapata miti fulani hapo, ndo nikajishika. Penye nilijishika hapo hivyo ndo ilikuwa mtoto wetu mdogo. Hapo hivyo ndo nilikaa mpaka wakati walikuja kunisaidia.
Jaribu tukaokoa mtoto mmoja ambaye ni huyu tuliyesimama naye hapa, na mama ambaye anaitwa Lydia wa kanisa ya Good Hope Ministry aliweza kupotea na tukaokoa mtoto wa miaka 2. Mtoto huyo tulipomtoa miaka 2 akawa amefariki, na baada ya masaa kama 6-7 tukapata mama ako ndani ya maji, maji imeweza kumtoa nguo zote na amebaki tu na Biblia yake. Alikuwa na Biblia kwa mkono ambaye ilikuwa kwa carrier bag, na Biblia hiyo haikuwa imeguzwa na maji, lakini mama akawa amefariki.
Mimi nikiwa mmoja ambao nilipoteza mtoto wangu tena katika mto huo. Sasa mtoto wangu mara ya kwanza alikuwa mtu mmoja, wa pili, sasa mtoto wangu alikuwa watatu. Sasa hii tena imetokea tena kwa hiyo hiyo mtoni tu.